Media, burudani kwa wote.
Na baada ya dakika 90 kukatika, tunakuja kushuhudia mikwaju ya penalty daraja la pili kati ya timu ya LS Sport na Aigle Noir baada ya kuchuana dakika 90 wametoka 0-0 na moja kwa moja sheria ikawabeba kwenye matuta. Mikwaju ya penalty tunakwenda kushuhudia na tunamwona Mzambia akiwa kwenye goli na anakwenda uzi nambari 4, mchezaji huyu hapa Numani Selemani Samuel, kumradhi, Numani Samuel anakaa nyuma ya mpira, anarudia Samuel piga penalty, goal! Goli nzuri sana anaifunga Samuel. Golikipa alijaribu kumfuata golikipa huyu hapo Aigle Noir, lakini ikawa ngumu kumeza na mali imezama kwenye nyavu, na tafsiri moja kwa moja tunasema ni penalty ya kwanza na imeleta matunda mazuri kwa timu hii hapa ya LS Sport. Golikipa huyu hapa Kiza alijaribu kuifuata lakini imekuwa ngumu kushikwa, ikawa moja kwa moja hadi safari hadi kwenye nyavu, na anakwenda uzi nambari 6 mgongoni, mchezaji huyu hapa wa Aigle Noir anakwenda kupiga mkwaju wa penalty, anaitwa Raymond already, uzi nambari 6 mgongoni, anakwenda piga mkwaju wa kwanza wa penalty wa timu hapa Aigle Noir. Anapiga moto, goal! Penalty nzuri sana. Golikipa alijaribu kufikiria idea za mchezaji lakini zikawa ndivyo sivyo, akamhamisha kutoka kaskazini kupeleka mashariki. Moja kwa moja ni goli la kuweka mzani sawa. Ni penalty moja timu zote mbili, Aigle Noir moja, LS Sport nayo moja. Hii hapa ni Higuain Media, niite JFG nikiwa na mtu wangu wa nguvu sana Paul ambaye anaifanya vitu na kuwa fresh zaidi. Anakwenda mchezaji wa LS Sport uzi nambari 15 aliyeingia kipindi cha pili. Na mwalimu aliona kuwa amezidiwa akabidi aongeze kikosi, lakini ikawa ngumu sana. Lavi Edmond Lavi uzi nambari 15, maisha huyu Lavi Kifaransa, maisha Lavi anaagizwa, Lavi, goli nzuri sana, kamhamisha golikipa, kamwambia brother, hii hapa huwezi kushika, hii ni ngumu kumeza. Ni mkwaju mzuri wa penalty ambao amepiga Lavi, mchezaji uzi nambari 15, alimtoa mchezaji na kumhamisha moja kwa moja kumpeleka mbali na goli. Haya bana, ni penalty ya pili wanakwenda kupiga timu hii hapa ya Aigle Noir, na anakwenda uzi nambari ngapi mgongoni? Nambari 8 mchezaji nahodha namba 3 ile. Mchoraji amechora anavyojua bana. Uzi ukiangalia kwa haraka haraka unafikiri namba 3 huyu. Anarudi vizuri mchezaji wa Aigle Noir, cheza jaribu piga goal! Golikipa akajaribu kuifuata lakini ilikuwa ngumu kushikika, ngumu kumeza kwenye nyavu, imezama moja kwa moja. Ni mikwaju ya penalty mbili timu zote mbili. Aigle Noir nikisema pena mbili na pia timu hii hapa ya LS Sport nao pena mbili na zote zimeingia kwenye nyavu. Anakwenda mchezaji uzi nambari 18 wa timu ya LS Sport, anakwenda piga mkwaju wa tatu, anakwenda kuitwa Kibangula. Majina yetu haya ni mazuri sana. Kibangula anakwenda kujipanga kupiga mkwaju wa penalty. Kibangula, kipenga cha moto kinalia kumruhusu Kibangula aweze kupiga pena. Anarudi hatua kadhaa, Kibangula apiga pena! Goalkeeper ametetea timu yake. Kibangula amejaribu lakini goalkeeper amesoma vizuri na mali amezama nayo mkononi. Moja kwa moja goalkeeper anapeperusha bendera ya timu yake. Goalkeeper huyu Kiza wa timu ya Aigle Noir. Ah bana.
Kibangula alicheza mpira kwa dharau fulani hivi, anapiga kama mtu ambaye anajiamini. Sijui alikuwa anategemea nini kwenye mechi kama na hii aweze piga penalty kama na ile. Haya bana, subiri tushuhudie mchezaji huyu hapa, uzi nambari 2 kutoka Aigle Noir, Abedi. Abedi anarudi nyuma. Abedi amechukua Abedi! Penalty nzuri. Golikipa amejaribu kuifuata lakini imekuwa ngumu kumeza. Golikipa anajilaumu, kwa nini sijanyosha? Kwa nini sijiongeza urefu kidogo ili niweze kufikia mali ile? Mpaka sasa hivi bado Aigle Noir wanatangulia kwa msumari mmoja wa pena, na huku LA wakibaki nyuma kwa mkwaju mmoja wa pena, wenzao wameshatangulia. Huyu hapa akipiga itakuwa tu vile vile wako sawa, na wafuatia akija kufeli wanakuwa draw, na akija kufunga wanakuwa wanatangulia. Anakwenda nambari 19 mgongoni, amegonga nje, mali imekwenda nje. Pena ya pili wanashindwa LS Sport, amegonga nje. Mchezaji huyu ambaye mwalimu amemwamini na kuagiza akafanya vizuri kipindi cha pili.
Amekuwa ni duni kweli kweli. Golikipa alikata mauno akawa ameutoa nje. Fundi umekuwa mwingi mpaka wazungu wanatoka.
Laurent Lubombo atajilaumu baadaye baada ya mkwaju wa penalty kuhamisha kuacha goli na kufuata mashabiki. Sijui kwa kuwa mashabiki au la. Haya bana, tunaendelea tu uwanjani. Kipenga cha moto kinalia kumruhusu mchezaji wa Aigle Noir huyu hapa kutoka nje, Ibrahim. Ibrahim ameshinda penalty. Mwalimu ameingiza kipindi cha pili Ibrahim na amecheza anavyotakiwa, lakini mkwaju wa penalty anakuja kufeli. Mchezaji huyu namba 7 mgongoni Ibrahim kutoka kwenye timu ya Aigle Noir, Igo mweusi wanapenda kujiita hivyo. Ibrahim analia na kujilaumu kwa nini anakwenda kupiga pena. Mchezaji uzi namba 8 Kashindi Majaliwa, mtu ambaye anabeba timu mpaka sasa, kwa sababu Kashindi Majaliwa mkwaju wake wa pena huu hapa kifeli, moja kwa moja tunakuwa tunamalizia hapo, na akifaulu tunaendelea kuweza kushuhudia mkwaju wa Majaliwa. Anarudi nyuma hatua kadhaa, Majaliwa, Majaliwa, penalty nzuri sana, penalty ambayo haina papara yote. Ametulia na pressure ametoa moyoni mwake na kuachia mkwaju mzuri wa penalty, na matunda mazuri yameonekana baada ya kuhamisha golikipa. Anakuja kama hataki, anakwenda mchezaji wa Aigle Noir, uzi nambari 15 mgongoni huyu mchezaji ambaye alicheza vizuri kipindi chote, Augustine. Augustine anakwenda kupiga mkwaju wa mwisho wa penalty, na akishindwa tunaendelea, na akifunga na mechi inaishia hapo. Augustine uzi nambari 15 mgongoni, Augustine, goal! Goli nzuri sana. Augustine anapeleka ushindi nyumbani, anawaamsha mashabiki na watu wenzetu na kuvua jezi. NS Sport wanaiaga shindano hii hapa na Aigle Noir wanaendelea na safari bana. Hii hapa ni Higuain Media, mimi ni J4G nikikuletea matangazo ya moja kwa moja kwenye uwanja wa zona 14. Ilikuwa ni mechi ya daraja la pili, na baada ya dakika 90 katika wamekutana kwenye kipengele cha mikwaju ya penalty na Aigle Noir wameibuka kwa mikwaju ya penalty 5 dhidi ya wapinzani hawa LS Sport, mikwaju ya penalty 4. Bana, asante kwa muda wako, tukutane muda mwingine, chao.
Higuain Media, burudani kwa wote.